Mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu sana. Kama ilivyo ada, hii ni Star Wako Kitani Kwako, muda na wasaa ambapo tunakuletea burudani hizi kwa undani zaidi, tukiwa tunazinyambulisha na kuzichambua kujua, tukiungana na mastaa wetu kutoka katika maeneo tofauti tofauti ndani ya mkoa wa Njombe, lakini bila kusahau nje ya mkoa wetu wa Njombe, tukiangazia wale wanaofanya vizuri, lakini pia hata wasiofanya vizuri, kuwahoji ni gani, kulikoni na vipi ambavyo tunaweza tukawasogeza katika upande wa kufanya vizuri zaidi katika game la msingi wa kiburudani ya mziki. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Star Wako Kitani Kwako kupitia Asili Yetu TV. Siku ya leo niko naye AZZLE BOY kutoka Makambako. Azo,
Naam brother.
vipi mguu?
Niko poa kama kawa.
Kama kawaida AZZLE BOY.
Yeah.
E bwana, kwa mara ya kwanza ndani ya Asili Yetu TV hususan katika Star Wako Kitani Kwako. Wengi wamekuwa wakikufahamu kama Azo, kama Azo, Azo kama Azo. Lakini tunatamani kujua sasa kiundani leo kidogo tuko nawe Azo. Ina maana gani?
Yeah, wengi wananijua hivyo Azo kama ni jina, na Azo of course ni branding name ambayo naitumia, sio jina langu kwamba la kuzaliwa au ni jina ambalo nalitumia kwenye vitambulisho, no.
Okay.
Mimi naitwa Atilio Fetison Nyagawa. Azo ni nickname ambayo iko formed na jina la AZZLE BOY, jina la Atilio I mean. Kwa hiyo AZZLE BOY is just a formed name ambayo nalitumia kwenye branding na vitu kama hivyo, na limeshakuwa limepokelewa, hakuna haja ya kulibadilisha.
Okay. Na tunatamani kujua labda ulipewa na mashabiki zako au mwenyewe tu ulikaa ukatunga ukasema mwanangu tunatembea na AZZLE BOY.
No, AZZLE BOY kama nilivyosema mwanzo ni it's just a formed name. Kwa hiyo ni jina ambalo niliform mwenyewe kutokana na Atilio. Ujue kuna miaka I think kipindi sisi tunaanza kumuziki 2018, 19 hapa mwanzoni kulikuwa kuna ile trend ya majina yanakuwa formed. Mfano mtu anayejiita Yusufu anajiita Yuzo, mtu anayejiita Baraka anajiita Bizo. Nadhani unakumbuka eh?
Yeah, nafahamu.
Kwa kipindi kile kile na mimi jina langu nikaliform kutoka Atilio. Nilikuwa na option mbili kwamba nijiite Tizo au nijiite Azo.
Okay.
Yote kutoka kwenye Atilio.
Kutoka kwenye Atilio pale.
Ya, kwa upande wangu nikasuggest Azo, nikaliintroduce kwa watu.
Azo.
Bahati nzuri watu wakalipokea vizuri pia, afu ni jina ambalo lina swag. Sababu za kuacha Tizo ni kwamba kuna,
Kwanza tunafanya kama vile ni jina fupi ambalo halichoshi.
yeah, of course ni jina fupi, na kingine pia nilichagua Azo sababu ningechukua Tizo, kuna watu walikuwa wanaita kina Tito na wanajiita Tizo.
Tizo.
Kwa hiyo nikaona mimi ili iwe ni unique name, it's better nitumie Azo, afu nikaongezea boy as boy as you see.
Okay. Azo.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo nikawa nalitumia jina likaanzia hapo. Yeah.
Okay, hebu niambie kwa upande wako wewe, mwaka gani ambayo umeingia rasmi ukatambulika kama Azo sasa kwenye burudani ya muziki?
Mwaka ambao nimeingia rasmi ni 2019. Japo game kabisa nimeanza 2018 mwanzo mwishoni mwishoni ni ile kujianza kujionaona kuendenda studio. Kipindi hicho nakumbuka brother zetu akina Biaroni ndio walikuwa wana hit sana miaka hiyo.
Okay.
Kwa hiyo yani project yangu ya kwanza ambayo nili introduce na kurelease YouTube na sehemu zingine ilikuwa ni 2019. I think ilikuwa ni July something, yeah, ilikuwa kama mwezi wa 7.
Okay.
Yeah.
Msanii gani ambaye alikuwa kama nyota kipindi hicho ambacho alikuvuta sana na akakufanya kwamba ukajiona kwamba kwa uwezo ulionao na unaweza ukajaribu ukaingia kwenye sanaa ya muziki? Kwa sababu tumeona wasanii wengi anakwambia mimi labda nilivutwa na huyu, nilivutwa na huyu, wengine wa ndani hapa pa nchi, wengine nje. Kila mmoja anakuwa ana maono yake tofauti.
Yeah, of course kunakuwa kuna mabradha ambao wanatu inspire kwenye game, na mimi sikufichi, nilikuwa niko inspired na wanamuziki wengi tu wakubwa Tanzania. Lakini kwa mkoa especially ma Njombe, mtu aliye inspire na kunivuta kwenye game mimi, japo inaweza kuwa ni ngumu, lakini watu wajue tu hivyo ni Bialon.
Be Alone.
Bialon nakumbuka tumeanza kujuana muda mrefu sana, nadhani ni 2017 kipindi nafanya kazi Haroteri, na yeye alikuwa mfanyakazi Haroteri huko huko, tukakutana kipindi cha tayari anafanya game, na alikuwa kimakambako makambako sana pia, alikuwepo yeye as msanii, kulikuwa kuna Brother Rocks producer, wana hit sana, wanafanya game wote, na kwa bahati nzuri mimi binafsi nilibahatika kuwa karibu nao sana, umeelewa?
Okay.
Ule ukaribu nao ukanifanya, kutokana na kipaji nilichokuwa nacho wakawa wananivuta, dogo njoo fanye, njoo rekodi, umeelewa? Ya, kwa hiyo yani ni watu ambao wameniinspire. Bialon inaweza ikampa Shout zangu nyingi, shukrani. Japo yeye mwenyewe anaweza kaa asijue, lakini kwenye nafsi yangu mimi naelewa ni mtu aliye inspire sana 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 na Brother Locks kama producer.
Yeah. Okay. Tuje kwenye ngoma ambaye ilikuleta moja kwa moja mjini, kwamba sasa hii ilikutambulisha sio tu kwenye eneo lako, lakini ilikuvuta na kukupa nafasi kwa mashabiki sasa kwamba huyu ndo AZZLE, kwamba wakajua kitu gani ambacho unakifanya.
Yeah, sure.
Yeah.
Ujue unapokuwa unaanza game kuna ile unafanya kama testing kwamba nijione mimi najisikia vipi.
Yeah.
Umeelewa? Nakumbuka 2019 nimefanya project kama mbili, na kwa kipindi hicho siwezi nikasema zilikuwa mbaya sana, no. Zilikuwa ni project ambazo niliridhia kwa kipindi hicho, lakini bahati mbaya hazikuwa na ile quality ya watu kusema kweli jamani AZZLE ni huyu hapa, umeelewa?
Hazifanya vizuri. Okay.
Ila ilipofika 2021 mwanzoni ndio nilifanya kazi yangu ambayo ilikubalika kwa kiasi hadi nikajifeel kwamba yes, kumbe mimi naweza nikawa star pia.
Ilienda sana. Okay.
You feel. Nyimbo yangu ya kwanza kabisa ambayo ilinitambulisha kwa mashabiki inaitwa Bado, nimefanya 2021 mwanzoni kabisa, na hapo safari yangu ya game ndo nilifungulia nika invest kiukubwa zaidi, japo
Bado ikafunguka. Vipi hiyo ulikuwa umefanya collab au ulifanya mwenyewe tulisimama?
no, nimefanya mwenyewe, na bahati nzuri zaidi, naweza kusema bahati nzuri au bahati mbaya, I don't know, lakini mimi ni msanii ambaye ni yani siamini sana issue za collaboration.
Kwenye upande wa collab, eh?
Yeah. Na nakumbuka kuanzia naanza game nimeshirikishwa kwenye baadhi ya nyimbo za watu wengine, ila mimi kama mimi project zangu mimi nafanya tu mwenyewe na zinaenda. Najua muda wa kufika kufanya collaboration utafika, nitafanya na mambo yataendelea. Kwa saizi najipima kwanza mwenyewe nione nina uwezo gani.
Okay.
Yeah.
Tuko mwaka 2025 tukiwa tunaelekea mwishoni. Sasa ingwe ya kwanza ya nusu ya kwanza tumeshaimaliza. Tuko ingwe ya pili mwezi wa 7 au tunamalizia malizia. Tuko mwaka wa uchaguzi. Tunatamani kujua kwanza upande wa pale Makambako, ushirikiano kati ya wasanii na watiania wagombea, kwa sababu tunaelekea kwenye kipindi cha kampeni. Vipi? Mmewaacha waende wenyewe au mnawasapoti kwa ajili ya kutengeneza burudani kwenye majukwaa ya kisiasa?
Ujue unavyokuwa msanii, moja ya impact kubwa au moja ya mtaji mkubwa ni watu, umeelewa?
Yeah.
Na kwenye siasa, siasa inaundwa na watu. Kwa hiyo uwezi, yani ukiwa msanii huwezi kukwepa siasa kwa namna yoyote ile, sababu tunahitaji watu wa kutushika mkono, na watu wa kutushika mkono wapo ndani ya siasa, umeelewa? Na siasa ndio inayobeba hata serikali yetu na mambo kama hayo yanaenda, huwezi ukakwepa siasa. Yeah, kwenye swali lako wewe, of course, yeah, mimi ni mmoja ya msanii ambaye nipo karibu sana na wanasiasa, nipo karibu sana na serikali yangu. Nimeshashiriki events nyingi sana za siasa, hata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 nimeshiriki, na alhamdulillah, mwaka huu pia kwenye majukwaa ya uchaguzi mtaniona sana, mtaniona sana hapa Njombe, Makambako mtaniona sana, sababu tayari nimeshaweka misingi, nimeshajiintroduce kwa wananielewa, nafanya sanaa, kwa hiyo lazima nitakuwepo sana.
Okay. Mara nyingi wanasema kwamba wasanii wengi kwenye majukwaa ya siasa wanafata zaidi zile bahasha kuliko hata kutangaza vipaji vyao. Bado.
Siwezi kukudanganya wala siwezi kusema uongo. Msanii kama msanii yeyote yule, when it comes issue ya jukwaa la siasa, cha kwanza naangalia platform.
Okay.
Platform kwa maana gani? Kwamba chama au siasa ina nini? Ina kitu kinaitwa kampeni, na kwenye kampeni wana include watu wengi wanakusanyika. Kwa ile jukwaa cha kwanza unaangalia kujitangaza wewe kama wewe, na haiwezi kuishia hapo tu.
Okay.
Unapokuja swala la pesa pia, sababu ile ni kama kazi. Mimi nikiimba ni kama kazi, siwezi kukataa hela yako ndio nipa wewe kwa kuwa mimi nimefanya kazi.
Ni kazi. Kwa sababu umetoa jasho pia.
Yeah, of course, yes. Kwa hiyo ni vitu vyote vile vinaenda sambamba, japo platform kwa maana ya jukwaa la kampeni ambalo linakuwa lime contain watu ndio tunalihitaji zaidi kwa maana ya kujitangaza sisi na muziki wetu.
Kwa nyinyi wasanii ambao ndo tunasema upcoming wa sasa hivi ambao mnafanya vizuri hapa katikati kwenye upande wa kiburudani, kwa hawa wasanii wa wanasiasa huwa ni wao wanakuja kuwaomba kufanya kazi pamoja na nyinyi, au nyinyi ndo mnaenda ku apply kwa wanasiasa kwamba bwana brother, naomba nifanye kazi nawe? Kuna post yako moja nimeona inazunguka zunguka ukiwa kwenye cover na Mheshimiwa Chongolo. Sijajua kwamba alikuja kwa approach au ndio naomba mheshimiwa bwana, nataka tujaribu upepo huku, mimi na mambo yanaweza kuwa mazuri.
Kila kitu sio rahisi. Sio rahisi kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba tunapokuwa tunafanya game kama hivi sanaa, Ili uonekane kwa watu lazima kwanza uanze wewe mwenyewe kujiintroduce kwa watu, umeelewa?
Mm.
Alhamdulillah kwa level tuliofikia saizi, at least kuna level fulani hivi unakuta unatafutwa mwenyewe, au kama sio kutafutwa unakuwa unajielezea kidogo sana tofauti na mwanzo, unaelewa?
Mm. Kwa hiyo inakuwa kidogo kuna baadhi ya milango imeshaanza kufunguka.
Ishaanza kufunguka tayari. Kama nilivyokuambia nimeshaanza kushiriki nani shughuli za jamii toka 2023, umeelewa?
Mm. Okay.
Kwa hiyo mpaka leo watu wananielewa. Na kuhusu issue ya Mheshimiwa Chongolo, unaelewa jimboni kwetu ni mtu ambaye tunamhitaji sana kwa mabadiliko zaidi, umeelewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani tunafanya kama wajibu, sababu amekuja kwenye jimbo letu na anaonesha nia na maono ya mbali zaidi kimaendeleo zaidi.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo na sisi kama wasanii pia ambao tuna nguvu ya kuisemea jamii, sisi ni vioo vya jamii, hatuna budi kumuunga mkono kwa namna yoyote ile kupitia sanaa zetu, ili aweze kufanikisha yeye kama yeye pia aweze kulifanikisha jimbo kimaendeleo zaidi.
Mm. Mm. Okay. Mm. Kazi zipi ambazo unategemea labda kuzitoa kwa ajili ili zinakuwa maalum kwa ajili ya kampeni kwa mwaka huu? Au tayari zimeshatoka pengine? Shabiki anapenda kutambua kwamba Azzle anakujaje kwenye majukwaa ya kisiasa huku. Sije kawa tunakuja kwenye majukwaa ya kisiasa tunakuimba mapenzi.
No, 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 no.
Mm.
Huwezi kuimba mapenzi kwenye majukwaa ya kisiasa, japo mapenzi yapo tu pia, ikitokea unayaimba, ila tumejipanga sana pia.
Mm. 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 Mm.
Ukiachana kujipanga tu, tumeshakuwa na miradi kadhaa, kama nishakuwa na nyimbo za chama kama 2-3 na nyimbo zingine kama 4 zipo ndani ambazo nasubiri muda ukifika tukipenga kikilia tunaruka nazo.
Mm.
Kwa hiyo nitaimba sana kwa wanasiasa ambao wanapenda nyimbo za siasa, wanapenda nyimbo za mgombea fulani ambao wanamhitaji wao.
Mm.
Mimi niko ready kusupport, nipo tayari kutunga wimbo wowote ule wa mwanasiasa ambaye atatakiwa kwa muda huo.
Okay, kwa hiyo hizo ngoma bado hujazitoa lakini ziko jikoni au?
Yeah. Zipo. Hii ni exclusive.
Eh.
Nyimbo zipo. Yaani kwa mfano kama Mheshimiwa Chongolo, hakuna haja hata kujificha.
Mm. Mm.
Mheshimiwa Chongolo ni mheshimiwa ambaye
Mm.
ana impact kubwa sana kwenye jimbo letu. Na hili swala la kuficha, mimi nyimbo yake nishatoa na nyimbo 2 za Mheshimiwa Chongolo zipo kabisa kama exclusive.
Mm.
Japo muda bado hujafika, lakini najua muda ukifika naye mwenyewe anatambua. Na uzuri mimi mheshimiwa anafuatilia kazi zangu, ananitambua, anajua niko upande wake, anajua namsupport kwa namna moja au nyingine.
Ah, okay.
Naye mwenyewe pia tunatarajia kwa sisi wasanii anaweza kawa ni moja ya mlango, ni moja ya kiongozi ambaye atatupa nguvu sana kwenye sekta yetu ya sanaa.
Mm. Ya viongozi ambao watawapa nguvu. Okay.
Kwa hiyo mimi namtakia heri aweze kuwa kiongozi mzuri kwenye jimbo letu, sababu anakubalika na sisi tunamkubali na manyimbo yake yapo, muda ukifika tu sisi tunang'oa naye.
Ngoma gani ya kisiasa au ya kikampeni au yenye ujumbe kwa ajili ya kipindi hichi cha kampeni ambayo unaikubali wewe mwenyewe na unaiamini kwamba ukisimama nayo jukwani bana lazima paamke?
Mimi na nyimbo nyingi na nina wimbo mmoja wa CCM official nimeutoa mwaka jana ambao pia nimeutumia kwenye shughuli za serikali za mitaa.
Mm. Mm.
Umeelewa? Ule wimbo ni mzuri sana, nimeudesign kupitia zile instrument za mzee, za yule msanii wa zamani sana anaitwa Les Wanyika.
Mm. Ni bendi nafikiri.
Alikuwaga na nyimbo fulani hivi, alikuwa kuna vionjo fulani hivi, zile instrument zake ni nzuri sana. Kwa hiyo nilidesign, nadhani ule wimbo uko public na unaujua.
Mi nakuruhusu tupe hata kipande hivi mstari mmoja tu au miwili kulingana na muda wetu.
Nadhani mkuu, sababu kisheria pia kwa sisi wasanii bado hatujafikia, sababu hata wakuu wangu wanaelewa.
Mm. Okay.
Tushaambiwa hata tusubiri muda ufike, kura za maoni zipite, mgombea husika apatikane, na nijue chama kinakuwa kina sheria zake, unaelewa?
Eh, mm. Ili ijulikane huyu ni nani. Yaani cha msingi hapa haturuhusi kumpigia mtu kampeni kwa sababu hatutaji chama wala hatumtaji mtu.
Yeah, of course yes, ndio maana nakwambia
Hawa ni watia nia tu kwamba wamechukua fomu wametia nia, na bado hatuna uhakika watapitishwa na chama chao au inakuwaje.
of course utaratibu wa chama, nadhani hata viongozi wangu wananisikia, viongozi wangu, mimi nipo kwenye jumuiya ya UVCCM, kwa hiyo naelewa utaratibu wa chama.
Mm. Mm.
Viongozi wangu akina Eric Ngole najua wananisikia, akina Samuel ndio viongozi wangu wakuu kwenye jumuiya ya Umoja wa Vijana.
Okay.
Kwa hiyo wanaelewa utaratibu, tumeshapewa utaratibu sikazi wasanii kwamba tusubiri muda ufike na watatupa ratiba kwamba saizi tayari unaruhusiwa kufanya chochote kwa misingi hii na hii na hii na hii.
Kama mambo mkiruhusiwa mambo yatakaa sawa. Mm. Okay.
Ila kwa saizi wajue tu kwamba mimi ni mwana CCM na niko tayari muda wote kuinuka na chama kufanya chochote kile.
Mm.
Kuachia nyimbo tunaachia, ila kuanza kufanya promo kampeni bado hatujaruhusiwa.
Mm. Promo nini? Hamna.
Yeah.
Tumeona wasanii wengi sana hususan kama miaka 5 sasa mfululizo kama sio 10. Wengi wamekuja kuwa company zaidi, wanakuwa closed zaidi kwenye chama tawala. Lakini nchi yetu bana ina vyama vingi sana.
Kulikoni? Ni kwamba hiki vyama vingine panakuwa pagumu, hawasapoti wasanii au changamoto zinakuwa wapi kwa nyinyi wasanii? Tumeona wengi wanakuja kwenye chama tawala. Vipi?
Hakuna changamoto. Ukisha kuwa umesema tu chama tawala. Ishakuwa chama tawala, it means kinakutawala hadi wewe. Yaani huwezi ukataka mafanikio au huwezi ukataka support yoyote ile ukiwa bila kwenda kwa mtawala.
Sapoti bila kwenda kwa mtawala.
Nadhani umeelewa. Umeelewa. Na kingine,
Kwa hiyo wanachokimbilia huku ni sapoti, kwamba wajua huyu ndo mwenye sauti kwa sasa.
mwanzo unauliza swali nilikwambia wasanii sisi tunaangalia platform kama unakumbuka. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba ni nini?
Upepo ndo huko.
Uki compare tu hivi vyama, achana na utawala, compare tu vyama kwamba bwana kuna vyama hivi afu pia kuna chama tawala hiki. Umeelewa? When it comes to platform, chama, yani sisi tunafuata sehemu yenye watu wengi sababu mtaji wa msanii ni watu. Yaani watu ndio bidhaa yangu mimi, nahitaji watu ili wasupport kazi zangu, wa stream nyimbo zangu mimi niweze kupata mapato. Uwezo kuniambia mimi niende kwa watu 10, umeelewa?
Wakati naotaka jukwaa limetikisika huko.
Niache watu milioni wakati mtaji wangu mimi ni
Watu. Asante sana bwana.
Sure.
Azo, ngoma gani ambaye umetoa ya mwisho kwenye mfululizo wa ngoma zako zote ambayo labda tuseme maybe imefanya vibaya au vizuri, lakini ndo ipo ya moto saizi pale mjini YouTube?
Yaani ujue brother, mimi Azo
Yaani tukiachana na hizo siasa sasa.
tunatoka huko. Mimi ni moja ya msanii, nadhani mashabiki wanaelewa, hata sio mashabiki, hata wasanii wenzangu wanaelewa.
Ya kwako wewe kama wewe.
Mimi nikitoa mua mmoja lazima uende kwa namna yoyote. Mimi nyimbo zangu zote ambazo nimezitoa sijawahi kujutia kutoa nyimbo na isiende. Nyimbo yangu mimi ya mwisho inaitwa Dawa, ni nyimbo ambayo imehiti sana. Yaani kwa level ya underground nadhani unaelewa wimbo kupata viewers over 10K viewers is not easy.
Okay. Imeenda hiyo.
Umeelewa? Wimbo unapata streams Spotify 1K plus huko, it's not easy.
Na tumekuwa na mfumo wa wasanii wa huku kusini wanasema huwa tunaimba kinjombe njombe kikusini kusini.
Umeelewa?
Vipi wewe ngoma zako unapiga kusini kusini au wewe unapiga za kwenda mbele?
No, ujue ukishakuwepo kwenye platform fulani, kwenye kajukwaa fulani, lazima tu kesi zote lazima zikufike. Ujue sisi tupo huku mkoani, ukishakuwepo mkoani hata kama utaimba nyimbo yenye quality vipi, lazima tu ukishaonekana upo mkoani, bwana wewe umeimba nyimbo za kimkoani. Lakini tunafanya ni imani tu.
Kwa hiyo ni imani tu hiyo. Lakini watu wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri na tusifichane. Of course huku mkoani kwenye issue ya production, yani tusidanganyane, tuko nyuma kidogo, japo kuna wanaofanya vizuri kuanzia maproducer, yani full production nazo unaelewa.
Tuko nyuma. Okay.
Sio kwamba sisi wasanii hatuwezi kufanya kitu kikubwa. Si wasanii tunaweza kufanya kitu kikubwa na tunafanana kabisa na wasanii wa either wa Dar es Salaam, wa huko mjini. Lakini kinachokuja kutokea ni kwamba production za huku sio sawa na wenzetu, umeelewa? Japo kuna baadhi ya maproducer wachache wachache ambao wanafanya vizuri.
Na hiyo tukizungumzia upande wa production ni kwamba maproducer wetu huko wanakuwa wavivu kufanya, kutafuta vizuri, kujiendeleza, kufanya vizuri, au ndo uwezo wao umeishia hapo, hawana namna tena.
Nadhani maproducer uwezo wanao. Kinachokuja kutokea ni kwamba hakuna ushindani. Yani producer huku kusini hakuna ushindani kwamba nikimfanyia Azo kazi hii, umeelewa, akitoka hapa akienda kufanya kwa mtu mwingine itatokaje, umeelewa?
Hawana ushindani wao kwa wao vizuri.
Kwa hiyo tunafanya tu ile luxury kwamba ushindani haupo, tofauti na wenzetu kule. Yani kule wenzetu tunakuta producer mkubwa kabisa jina anaweza kafanya kazi kwa budget ile ile, lakini kazi ambayo anakutolea ni kubwa sana.
Lakini kazi
Mimi nasikiliza nyimbo za underground wengi sana wa kule mjini, umeelewa? Pia nasikiliza nyimbo za upcoming wengi sana wa huku kusini, yani karibu mikoa yote. Mimi ni shabiki wa underground, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo huwa najaribu kucompare kinachomata ni nini, na kuja kugundua kwamba msanii yeyote hata kama uwe huna jina, ukienda kule mjini kwa producer yoyote unafanyiwa kazi yenye quality kama msanii mkubwa, umeelewa?
Asante.
Yeah.
Bwana mtazamaji wa Asili Yetu TV, Star wako kitani kwako, leo niko naye Azo kutoka Makambako, Njombe anawakilisha. Lakini Makambako hivi huwa Makambako kama amejitenga fulani na Njombe?
Na hapana.
Japo mkoa mmoja lakini kama vile
Yeah, jue ni mkoa mmoja. Kinachokuja kumata ni kwamba ujue sehemu akishakuwa let's say ni kawilaya au ni kitu nini au ni sehemu fulani au ni halmashauri, alafu ikawa na maendeleo fulani ya kutaka kufanana na mkoa na mkoani, lazima automatically unakuwa yani the way wana brand eneo lao Siko amenielewa?
Yani halmashauri inajitegemea fulani. Na makao makuu kidogo wanaona kama vile na wenyewe wameshanyamaza yani. Okay.
Yeah, ndio vitu kama hivyo vina happen.
Nimeelewa sana.
Sio kwamba tumejitenga, ila mifumo tu yenyewe na inajieleza kwamba bwana Makambako penyewe pasha kuwa introduced penyewe kwamba panajiweza.
Asante. Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Yeah.
Asante. Wewe sasa hivi ni msanii ambao unafanya vizuri of course, na mpaka inafika mahali unaanza kutumika kwenye majukwaa ya kisiasa, ni kwamba uwepo wako au thamani yako au kazi zako tayari zimeshaonekana kwenye jamii.
Yeah, sure.
Wasanii gani kwa hapa Njombe kimkoa wote sasa tuzungumzie? Mimi nataka unipe top 10.
Top 10.
Ya ambao wanafanya vizuri sana of course, kwamba unaamini hawa bana wanaweza kututengenezea mazingira hapa tukaitangaza Njombe sana, tukaenda mjini.
Wanafanya poa. Na wapo, siwezi kuficha.
Mm. Mm.
Mimi kama nilivyokuambia mwanzo, nasikiliza sana wasanii wenzangu, nijue tunafika wapi.
Mm.
Ujue unapokuwa kwenye kitu fulani unakifanya, lazima uangalie kwanza washindani wako wanafanya nini.
Mm.
Umeelewa?
Ili ujue unashindanaje.
Na hatuwezi kujidanganya au hatuwezi kujiunderrate Njombe kwamba sisi hatufanyi sanaa. Njombe kuna wasanii wakali sana.
Mm.
Umeelewa?
Okay.
Hapa Njombe in general, kuanzia Makete, hapa Makambako, hapa Makambako na hapa Njombe, Ludewa kote.
Ludewa, sijui Lupembe.
Yeah, wasanii wapo wakali sana. Na unavyoniambia top 10, naweza nikawa mention kwa haraka haraka wengi tu pia, umeelewa?
Mm. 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 Mimi nataka watano tu.
Watano 10.
Watano.
Watano na wapo wengi.
Ambao wakali, yani hao unaamini vichwa.
Wapo.
Tuanzie namba 4. Anashika nani?
Namba 4. Kwa nini namba 4? Namba 5.
Tuanzie namba 5.
Kwanza namba 5.
5 kwanza, tuanzie namba 5.
Mimi sio mnafiki.
Mm.
Mimi niko straight.
5 tumpe nani?
Unavyozungumzia nitaweka tu random leo watano. Sio kwamba namba ndo zina rate, sio kwamba namba ndo zina rate ubora, no.
Mimi nataka kwa namba inapendeza zaidi.
Ila naweka randomly.
Okay, sawa.
Umeelewa?
5.
Nitabezi sana kwa wasanii ambao wanafanya muziki kama kwangu Bongo Flava, sababu mimi watu wa hip hop hebu tuache kwanza na muziki wao, au watu wa gospel nao tuache kwanza.
Mm. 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 Tuache na lao.
Na ukiniuliza kwa engo hiyo pia nitakujibu, ila
Mm. Mm. Okay. Kwa hapa ambaye tunahitaji hawa ni wale ambao wanafanya Bongo Flava.
kwa kesi ya Bongo Flava Kinjombe Njombe, wale wasanii ambao wako kwenye spotlight kwamba hawa wanawatazama kwamba hawa yani kinacho fail either ni muda au ni fedha, lakini uwezo ni nani tayari wako, yani wako tayari kuwa star.
Mm. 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 Tayari wameiva.
Umeelewa?
Mm.
Namba 5 nitamweka namba 5.
Mm.
Namba 5 mweke nani?
Anakutazama au unamtafuta kwenye kamera pale.
Hapana.
Twende chap chap kwa sababu ya muda.
Najaribu kuwa rotate ili umesema ni namba ndo zina rate level.
Mm. Mm. Ndo zina rate na level yako.
Yeah. Najaribu ku rotate ili tupate
Mm. Tupate platform nzuri.
na hichi ninachokiongea hapa kina include juhudi, umeelewa, quality ya kazi sita base sana, na base sana kwenye juhudi, the way mtu anajipush mwenyewe, the way anajua kujiongelea mwenyewe binafsi, ndio kitu ambacho nitabase hapa.
Eh. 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 Kujuhudi. Mm. Labda stage performance kidogo.
Stage performance, vitu kama vile ushakuwa msanii lazima uwe package, lazima umejaa package, umeelewa?
Labda promotion, namna anavyopromo kazi zake.
Promotion, yeah, of course, yeah, ndio kitu ambacho nitakiangalia hapa.
Mm.
Namba 5 ngoja nimpe dogo Ngole Music.
Ngole Music.
Yeah,
Bwana Ngole unakula 5 hizo.
udogo,
Yuko vizuri.
sio kwamba yuko vizuri, sio yuko vizuri, tusiwa explain.
Tusiwa explain. Maana tukisema tuanze ku explain ina maana tutachukua muda mrefu.
Tutachukua muda mrefu. Yeah, of course.
Sana.
Namba 5 nampa Ngole Music.
Twende namba 4.
Namba 4 nampa Panda Boy kutoka Makambako.
Namba 4.
Yeah.
Namba 3
Namba 3 tumpe Snella Classic.
Snella Classic. 2
King Pass.
King Pasa. Namba 1 anayekimbiza sasa.
Unajua Njombe kuna wasanii wengi, umeelewa, kuna wasanii wengi sana.
Mm. Mm.
Namba 1 obviously nitajiweka mimi AZZLE BOY mwenyewe.
Utajiweka wewe mwenyewe.
Lakini kwenye wasanii watano, Ngole Music nimemweka sababu ni msanii ambaye ameanza kuhit sana mwaka jana mwishoni na mwaka huu, na ana heshima pia, movement zake, activities zake nyingi sana.
Okay. Mm. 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 Na mwaka huu. Okay. Mm.
Umeelewa, maana nimemweka kwenye namba 5.
Mi nitakuuliza swali moja.
Lakini kwenye hawa namba 5 kusema
Mm.
nitoe nafasi ya upendeleo labda kama nini tuseme hata kwenye album kuna bonus track.
Tunasema extra.
Yeah, huyu hapa sio bonus track, ni msanii ambaye maybe namba zimekuwa chache, 1 hadi 5 ni chache, lakini ni msanii ambaye lazima nimpe respect sana.
Yeah, Mm.
Umeelewa? Kavo ni mmoja msanii ambaye nampa respect sana sababu Ukiachana mambo yake yote anayofanya, umeelewa, lakini yuko quality kwenye mziki, anajua kujipush, umeelewa?
Cover. Okay. Kwenye muziki lakini
Yani ameshakuwa star. Yani ni star tayari, ila muda wa kuwa star bado.
Okay.
Umeelewa? Ni mmoja msanii ambaye namsikiliza sana, namsikiliza sana.
Kwenye nafasi zako nimekupa tano, umeniomba tuongeze moja, tumempata Kavu, lakini sijaona msanii wa kike. Vipi kulikoni kwamba katika mkoa wetu arrangement ila maana wanawake jamani, wanawake kwa au tunashindwa kuwasupport, ndio maana pia hawaonekani.
Hapana, nilichokiongea hapa sijaongea kwa unafiki. Nadhani Kinjombe Njombe mzee wangu upo kwenye game muda mrefu sana, mpaka unakuwa, mpaka unajua, yani upo kwenye sanaa kwa kipindi kirefu. Unapokuja swala la wasanii wa kike Njombe ni kwa miaka mingi sana wamekuwa nyuma.
Okay.
Umeona imekuja kutokea mwaka huu, brother Bialoni amemintroduce yule msanii wake Tix Chara, anaonekana anakuja poa, umeelewa?
TXR.
Lakini bado anafanya vizuri, aendelee kufanya vizuri, asiyumbe kama wengine, umeelewa?
Okay. Nikikupa nafasi dakika moja ya kumshauri TXR,
Tix Chara,
kwa sababu ndo msanii unasema ameintroduciwa hivi karibuni wa kike ambaye anafanya vizuri kwenye Njombe hapa, hatujui. Hebu mshauri wewe, kwa sababu kidogo una muda mrefu kwenye game.
yeah. Tix Chara mimi namjua muda mrefu sana, tofauti na unavyofikiria, na pengine anaweza kawa na experience kubwa kuzidi wasanii wengi sana ambao hata wengine nimewataja hapa kwenye sanaa, sababu yule ameanza sanaa muda mrefu, pengine huenda hata kuliko hata mimi, japo tu kujiintroduce kwenye majukwaa ndo amechelewa, umeelewa?
Okay. Okay.
Ushauri wangu kwa Tix Ciara, na mara nyingi sana tunaonana na mshauri anaelewa, umeelewa? Talent yake iongee, yani talent yake iongee, asifanye vitu vingine, umeelewa?
Iongee. Aache kazi ziongee. Okay.
Yani jua ushakuwa msanii wa kike, changamoto ni nyingi sana, umeelewa?
Aongeze nini pale alipo? Aongeze promo au aongeze juhudi tu za kazi, tayari promo inatosha, au afanyeje?
Promo ingekuwa inatosha ingeshakuwa star. Yeah.
Kwa hiyo changamoto ni kwenye promo.
Promo, aina ya promo ambayo naifanya best, mimi napenda aina ya muziki ambayo anauimba. Unajua Tix Ciara anaweza kaimba hizi zuku. Zuku sana tunazofanya sisi, anaweza kaimba singeli. Sijajua kwenye hip hop, lakini singeli anaweza kuanza kufanya, anaweza kufanya gospel.
Okay.
Kwa hiyo ni ame contain package kubwa, umeelewa? Ndio maana nimekwambia Tix Ciara au kazi zake tu ziongee, sababu anajua how to promo, anajua jinsi ya kuja kwenye game.
Asante.
Yeye mwenyewe ashakuwa cast, unajua ashakuwa msanii lazima uwe cast, kwamba mtu akikutazama
Okay. Anajua muda gani apande, muda gani ashuke.
anakudefine wewe ni msanii. Yaani huna haja kwanza kujiintroduce.
Asante.
Yeah.
Okay. Nakupa nafasi ya kuchonga na mashabiki zako basi kuambia kwamba ulisema ngoma yako ya mwisho
Ngoma yangu mimi ya mwisho inaitwa Dawa, ni nyimbo ambayo
Dawa. Nataka utupe mstari kama moja mitatu, afu tuambie kwamba wanaipataje pale mjini na unapatikanaje katika mitandao ya kijamii na nini, tumalize promo kivu.
okay. Ninakwambiaje? Tupige picha tu post Instagram, tuwakomeshe wana haramu. Baby jiandae twende paradiso, tukandae karamu, uzuri wako unaumiza roho. Hani, uzuri wako unaumiza roho. Ya, huu ni wimbo, hii ni moja ya mistari ambayo imehit sana na ni mistari ambayo nilifanyia promo kiukubwa sana.
Sawa.
Ilipata mapokezi makubwa, players nyingi TikTok, ndio maana napenda kutumia. Wimbo unaitwa Dawa, unapatikana platform zote, especially YouTube, sehemu ambayo ndio tuna demand kubwa sana tofauti na platform zingine.
Okay. Asante.
Yeah.
Unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Mtandao wa kijamii ni AZZLE BOY, AZZLE. Kote andika AZZLE BOY ya Kiingereza, AZZLE, sehemu yoyote unayojua wewe duniani.
Okay. Shukran sana.
Yeah, thank you.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, upande wa Star Wako Kitani Kwako tulikuwa naye AZZLE B kutoka Makambako Town, ambapo ndipo alivyokamilisha basi kipindi hiki ambapo anatuambia kwamba yeye mwaka huu ujiandae sana kupata vitu vizuri katika majukwaa yote ya kisiasa. Kwa wale wanangu ambao wanapenda kuzunguka katika michongo hivyo ya kampeni, basi taendelea kumshuhudia sana akifanya vizuri. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha kwamba tunakwenda kukamilisha kihivyo. Naitwa Mzee wa Tatu, natia nanga kwenye upande wa Star Wako Kitani Kwako. Mpaka mara nyingine tena nakuaga. Asante.